Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi? Kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji wa mziki wa Bongo Flava, basi utakuwa ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimfuatilia ama wakifuatilia kazi za mwanamuziki Diamond Platnumz. Kuna wale mashabiki wa WCB Wasafi, lakini pia kuna mashabiki wa Diamond Platnumz ambao kila siku wamekuwa wakiuliza Diamond Platnumz utatoa ngoma lini? Inaaminika kuwa mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akiachia ngoma mara kwa mara, lakini mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa bado hawaridhiki. Kila siku wanataka mwanamuziki Diamond Platnumz aweze kuachia ngoma mpya ili wao waendelee kuburudika. Unaambiwa jambo hili linatokana na kwamba Diamond Platnumz nyimbo zake zote zimekuwa zikihit. Mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa kila nyimbo ambayo anaiachia basi ni lazima ihiti, iweze kufika mbali zaidi, lakini pia iweze kuvuka mipaka ya Afrika. Na moja kati ya wimbo ambao mpaka sasa umekuwa ukifanya vizuri zaidi ni wimbo wa Inama ambao mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kumshirikisha Fally Ipupa kutoka Kongo. Huu ni moja kati ya wimbo ambao umekuwa ukikubalika zaidi, lakini pia ripoti zinaonyesha ni wimbo ambao umekuwa ukifuatiliwa zaidi nje ya nchi. Hapa namaanisha mataifa ya Ulaya pia wamekuwa wakiufuatilia na wamekuwa wakiupenda sana, wamekuwa wakiucheza kwenye maklabu mbalimbali. Ni wimbo ambao umekuwa ukifanya poa zaidi. Diamond Platnumz wimbo huu alishirikiana na msanii kutoka Kongo ambaye ni Fally Ipupa. And this time around Diamond Platnumz ameamua tena kurudi Kongo. Kuna video kadhaa ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa studio kwa ajili ya kufanya wimbo mpya ambao anashirikiana na Innoss'B ambaye ni hitmaker wa ngoma ya Yo PE. Ukizungumzia mwanamuziki Innoss'B kutoka Kongo, huyu ni mwanamuziki ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi Kongo, lakini pia kwa sasa ni hitmaker wa ngoma ya Yo PE. Kama hukupata nafasi ya kusikiliza ngoma ya Yo PE, basi hiki ndio kionjo cha ngoma ya Yo PE. Jamaa huyu anaitwa Innoss'B, ni hitmaker wa nyimbo ya Yo PE kama ambavyo umeweza kuisikia katika klipu hiyo ya video. Amekuwa akifanya poa zaidi Kongo, lakini pia kwa sasa amekuwa msanii ambaye anatoka ili aweze kujulikana kimataifa zaidi. Na kwa sasa yupo Tanzania, ameweza kukutana na mwanamuziki Diamond Platnumz, wameweza kuingia studio na kurekodi wimbo wao mpya ambao utasumbua bila shaka. Lakini pia siku za hivi karibuni wameonekana pamoja wakiwa location kwa ajili ya kufanya video ya wimbo wao mpya ambao tunaamini kuwa utasumbua tauni, kwa sababu Diamond Platnumz yeye amehusishwa katika kolabo hiyo. Lakini pia video hii ambayo inasambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii inamuonesha jamaa huyu Innoss'B akiwa nyumbani kwa mwanamuziki Diamond Platnumz wakibadilishana mawazo, lakini pia jamaa huyu ameendelea kushukuru ukarimu ambao amefanyiwa na Diamond Platnumz kuweza kupokelewa, lakini pia mapokezi yalikuwa makubwa zaidi na ameweza kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Lakini pia mwisho ya yote wanatarajia kuachia wimbo wao mpya ambao wameshirikiana wakali hawa wawili.